Hello, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mr. Demi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena hapa kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, na leo tutadiscuss kuhusiana na issue ya Dogo Paten. Dogo Paten amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na sisi leo tukasema kwamba tumlete tuweze kuangalia ni hichi kitu kilichotokea ni kizuri kwa mtu anayeanza biashara au ni kibaya kwa biashara yoyote, sio biashara ya muziki. Kama unatamani kujifunza kitu chochote kupitia mtazamo wangu leo, ningetamani uendelee kukaa hapo hapo. Hivi punde tunaendelea kuhusiana na hili jambo, au sio bana? Kwa mtazamo wangu, jinsi ambavyo nimefuatilia interview ya Dogo Paten na vitu vingine kama hivyo, na kitu ambacho nimejifunza kupitia ile interview, ni wazi kwamba naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine, kwa jicho la kawaida, watu wengi kama watu walivyo mashabiki wa Kitanzania huwa wanapenda sana kusifia vitu bila kuangalia vina madhara gani. Hivyo ndivyo ambavyo Watanzania wengi walivyo, lakini hichi kitu kibiashara kina madhara makubwa sana. Yaani ni madhara makubwa sana kwa mtu yoyote ambaye anaanza. Unajua bwana, huwezi ukaulizwa kitu ambacho hakipo kabisa kwenye maisha yako. Ukimwangalia huyu Paten ni mtu ambaye bado yuko kwanza kwenye umri wa kuulizwa maswali ya shule. Yuko kwenye umri ambao alianza mziki akiwa bado yuko shule. Kwa hiyo kwa watu kumuuliza jambo kuhusiana na shule, sidhani kama ni makosa. Lakini pia kitu kingine, watu wanakuambia kwamba nimeona comment za mashabiki wengi wakisema kwamba wanamuuliza vitu ambavyo vipo nje na muziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini kiuhalisia kwamba muziki una mjumuiko wa vitu vingi sana ili uweze kuwa bidhaa au muziki kamili, kwa sababu ukiuangalia muziki una shule mule ndani, una lifestyle, lakini sasa hivi kuna kitu kimeongezeka, kuna biashara ndani yake. Kwa hiyo ukivijumlisha vyote hivyo hapo ndio vinaleta muziki, mtindo wa maisha, elimu, lakini pia biashara yenyewe ndio vinaleta muziki. Kwa hiyo huwezi kukwepa baadhi ya maswali. Labda tuseme kwamba watangazaji namna walivyouliza swali labda halikwenda vizuri ili kumfanya yule kijana aweze kujibu vile ambavyo yeye alitaka kujibu, lakini wameshapita watu wengi ambao waliacha shule wakaenda kufanya muziki, wengi sana, na waliulizwa sana maswali ya muziki mpaka walivyokuwa watu wazima na watu wakasahau kuhusiana na shule wakawaacha na vitu vingine kama hivyo, lakini sidhani kama waliacha kujibu. Ambacho naweza kusema sasa kuhusiana na watu ambao wanaanza biashara, achana na wale ma legend. Tunaona ma legend wakataa kujibu baadhi ya maswali mbalimbali. Wao tunaweza tukasema kwamba yeye ameshaona biashara ya muziki, ameshakula pesa ya muziki, ameshakula hasara za muziki na vitu vingine kama hivyo, anajua vitu vingi, na baadhi ya maswali mengi alishaulizwa, ameshafanya interview nyingi sana kwenye maisha yake. Unakuta mtu ana miaka 20 akiwa anafanya muziki, so vitu vingi sana alishaulizwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vikijirudia, anaona kabisa ni wazi kwamba labda wewe ulikuwa humfuatilii, labda wewe ambaye sasa ulikuwa unamfuatilia unatakiwa sasa utumie ile nafasi kuweza kumuongelea yeye, kwa sababu yeye alishamaliza kujiongelea, ameshatoa mchango wake kwenye game na vitu vingine vingi. Lakini kwa vijana ambao wanaanza, ni wazi kwamba ukikataa baadhi ya vitu na kuonesha kwamba haupendezwi navyo, ni sawasawa na kumtukana daktari wakati magonjwa bado yapo, na kesho na kesho kutwa bado utamuhitaji yule daktari kwenye matibabu yako. Kwa hiyo angalia kwamba unaweza ukajishusha kwa kitu kidogo, lakini ukazidi kunufaika ili malengo yako yazidi kutimia, lakini ukaonesha dharau au ukaonesha kwamba watu hawakupatia kukuuliza vile, na then ile industry nzima ikawa inakuogopa na kukufungia baadhi ya milango. Kwa hiyo Watu wanaweza wakakichukulia hichi kitu ni kawaida, lakini kesho kikawa kina maumivu makubwa sana kwa huyu kijana, kwa sababu ameanza muziki akiwa ni mdogo, lakini pia muziki au biashara ya muziki ina vitu vingi. Kila tunaposema biashara ya muziki, japo kila sehemu kuna siasa zake, kuna muziki kuna siasa zake, kuna vitu kibao. Ni sawasawa leo uende ukaingia kwenye biashara ya mbao pasipo wewe kujua watu wanapataje pesa, watu wanapataje faida, kwa sababu wafanyabiashara ni watu wajanja wajanja. Kwa sababu ukiangalia kama kuna mbao, kuna watu wana zile tepu zile, wanatumia zile tepu zile, kuna namna wanazikata, kuna vitu vingi sana wewe unaweza ukawa huelewi, unafanyiwa tu maujanja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nidhamu, kusikiliza na kujibu kwa kutumia akili vinaweza vikakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule ambaye anaanza biashara yake bado mchanga, bado anahitaji watu, bado anahitaji media, bado anahitaji kuongelewa vizuri, bado anahitaji kuonesha nidhamu na vitu vingine vingi, sidhani kama kutokujibu maswali inaweza ikawa ni njia sahihi kwake kwa kumfanya aweze kuendelea mbali zaidi, lakini hiyo inaweza ikawa ni njia ya kumwangusha. Iwe ni kweli mapresenter wameuliza kitu ambacho sio sahihi au ni sahihi, lakini kwa kijana kama Paten alitakiwa tu atumie mbinu ya kujibu hilo swali, at least hata kuwa motivate watu wanaomfuatilia, kwa sababu anafuatiliwa na vijana wengi sana ambao wako mashuleni, anafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo angeangalia tu namna ya kujibu ishu ya shule, kwa sababu bado ni ishu ambayo inazunguka kwenye maisha yake, bado anahitaji elimu, bado anahitaji watu, bado anahitaji vitu vingi sana. Kutokujibu ni kuonesha kwamba tayari amefika kwenye safari yake. Kwa hiyo watu wanaweza wakaogopa kumuita kwenye interview, wakaanza kumpotezea. Na unajua ukiwa na kitu huwezi kujua thamani ya kitu. Mara nyingi watu hujua thamani ya vitu au thamani ya nafasi ambazo wanakuwa wanapatiwa zile nafasi zikishapotea. Sasa hivi tuna mabraza wengi sana ambao wako kwenye majuto makubwa sana kwa sababu ya kushindwa kuzitumia nafasi walizozipata vizuri kwenye maisha yao ya biashara ya muziki au biashara nyingine zozote. Kwa hiyo kuna muda upepo unakuijia, ni muda ambao wa kuutumia ule upepo vizuri, kwa sababu ule upepo haukai kwako milele, kwa sababu watu wanaotafuta hizo nafasi ni wengi. Kwa hiyo ukiutumia vibaya utaondoka, utaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo nidhamu ni jambo zuri sana kuweza kulionyesha kwenye biashara ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona kabisa kijana hakutakiwa kujibu vile. Na hata wewe ambaye una biashara yako ndogo ndogo, una biashara yako kubwa, nidhamu itakufungulia milango mingi sana. Lakini pia siku hizi kuna ruha inasema kwamba muziki peke yake hautoshi. Kwa hiyo ndio maana tunaona watu wanatengeneza story mbali mbali za ukweli au za uongo ambazo zinaweza zikarahisisha ule muziki uweze kuingia sokoni vizuri. Kwa hiyo lifestyle pia inarahisisha sana kuweza kufanya biashara ya muziki au biashara yoyote iweze kuuzika, kwa sababu ukiangalia kama watu wanaonunua iPhone au bidhaa nyingine nyingi huwa wananunua lifestyle. Yaani ukishika ile pale simu ya iPhone unaonekana kwamba wewe umetoboa kimaisha, yaani lifestyle yako iko na thamani ya juu sana. Vile vile kuna baadhi ya story ambazo zinaweza zikatengenezwa zikasababisha bidhaa iweze kwenda. Kwa hiyo kilichokuwa kinatengenezwa pale ni namna tu ya kusaidia kwamba bidhaa yake ya ambayo ameipeleka pale kuitambulisha iweze kwenda. Huwezi tu ukaongelea biashara hiyo hiyo tu bana, kwa sababu tunafanya mziki, tuongelee mziki, tuongelee mziki, lakini bila kusahau kwamba muziki ni mjumuiko wa vitu vingi. Yaani muziki ili uweze kwenda sokoni unahitaji udambu mwingi. Unajua chipsi haiwezi kunoga peke yake bila kuwekewa kachumbari, matomato, mapilipili kidogo na vitu vingine. Ndio kama hivyo, yani story nyingine za maisha haziwezi kukwepeka Kwenye interview na vitu vingine kama hivyo. Huwezi ukaongelea mziki peke yake. Pia hizi story ni nzuri sana, watu wajifunze kwamba story inaweza ikawa sehemu ya kuingiza bidhaa yako sokoni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa alichokifanya kijana sidhani kama ni mfano mzuri wa kuigwa, kwa sababu anaweza akawa amejichimbia shimo, kesho ikawa ngumu zaidi na kuzitafuta hizi nafasi zikawa ngumu, kwa sababu anaonesha kwamba ameshiba, wakati tunatakiwa kwenye mapambano ya maisha usioneshe kama umeshiba. Hata kama umeshiba, endelea kuonesha njaa, endelea kuonesha kiu ya kutaka kufika sehemu kubwa zaidi, na kinacho fungua milango yote hiyo ni nidhamu na kusikiliza zaidi. Ujuaji sio kitu kizuri. Asante kwa kunisikiliza, na we pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapa hapa thejinnaz platform, kwenye businessbattle. Unaweza ukasema kwamba Dogo yuko sahihi kukataa kujibu swali la shule, au kitu alichokikataa kukijibu au kukataa kujibu baadhi ya maswali ni jambo zuri kwa mtu yoyote ambaye anaanza biashara. Na unamshauri vipi mtu ambaye anaanza biashara asijibu baadhi ya vitu au awe msikilizaji zaidi na kujifunza zaidi ili aweze kwenda mbali zaidi? Utaniambia hapo kupitia comment. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena. Ciao.